Hivi mwanangu una akili kweli? Wewe uone kwamba mimi unanitafutia matatizo mshikaji wangu?
Kidevu, unabishana na nani hapa?
Ah, hamna shida. Ni wale wajamaa waliokuja juzi.
Mwambie aingie.
Saizi dadangu.
Kimekuleta nini tena?
Wanasema muomba Mungu achoki. Mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Kuna kitu kimoja nakihitaji, kitu muhimu sana katika maisha yangu. Huwezi amini, tangu nakuwa mpaka nafikia umri huu sikuwahi kumuona mama yangu. Ila nilikuja tu kwenye kijiji, kwenye mji huu kwa sababu moja tu ya kumtafuta mama yangu. Lakini kitu hicho ambacho kinachosababisha mimi niweze kumpata mama yangu unacho wewe, ambao ni picha ya ushahidi ya kumuonyesha mtu anaweza akanisaidia. Na kutafadhali na kuomba dada, katika vitu vyote ulivyochukua, naomba uweze kunipa tu picha. So picha hiyo ni muhimu sana katika maisha yangu.
Kwa hiyo hivyo vipigo vyote bado hamjalizika, mnakuja tena humu ndani. Kwa nini mna shida gani nyinyi? Mbona mnakuwa sio waelewa? Kwa hiyo umeona utunge uongo, mnakuja na huruma huruma zako hapa ili tukusamee, si ndio?
Yaani sina maana kwamba mimi nije nikuongopee wewe wala nikudanganye. Kwa faida zipi? Nimekuja hapa kwa ajili ya unipe picha. Huwezi amini maisha yangu yote mpaka nafikia umri huu, sijawahi kumuona. Tafadhali dada. Naomba unisaidie. Nimerudi tena hapa, najua siku ile mmetupiga. Sio mara moja. Nakuomba dada yangu, muogope hata Mungu basi. Vyote hivyo achana navyo. Naomba picha tu, picha tu moja naomba. Picha tu nakuomba uweze kunipa.
Basi sawa. Amka. Simama.
Nakuomba dada. Asante.
Samahani kaka. Naomba nipatie namba yako ya simu.
07 89 97 13 82. Oya. Bora lala mwanangu, inakuaje?
Oya mwana.
Oya, hii ndio mambo yako haya, au sio? Eh?
Oya. Unajua siamini eti.
Shika.
Hebu tukae kwanza, tukae.
Vitu vyako si ndio hivyo? Vitu vyako ndio hivyo mwanangu.
Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza.
Kuwa na amani.
Hebu niambie kweli. Mwanangu umetumia mbinu gani? Eh? Umevipata pataje? Mwanangu nikumbuka kile kichapo sio kirahisi.
Unaona unanichukuliaje? Mimi mwanangu picha linaanza hivi. Nagonga mlango ndindi ndindi. Ana mlinzi yule anaanza kuleta gejegeje yule wa getini pale. Gejegeje sasa anatoka yule mlinzi. Mlinzi anakuja analeta gejegeje mwanangu nikampa hii. Moja tii kule chali. Oh, mmoja akatulia binti sana anatokea anamkuta mtu wake anamsimamia yuko chini kalala pale. Mimi wewe kaingia ndani, oh chukua kamera yako, chukua mkoba akanipa. Unaelewa? Afu nikamwambia aje wewe siku nyingine, yani angalia watu wa kuwachimba mabiti. Mimi nimekuja kuchukua vitu vyangu na ukirudia tena nitakuja kukuharibu. Afu nikampigia hii. Afu nikashuka getini nikampiga kikombo la getini. Nikatoka zangu. Eh, hivyo tu.
Oya, sasa. Ah, sasa unanipanga mwanangu. Oya, haya siku ile ambayo hujafanya kitu kama hicho. Siku ile mpaka tunapigwa, mbona hujafanya?
Sasa usichokijua siku ile mimi nilikuwa mgeni kwenye mji wa watu, siwezi kuonyesha umwamba wangu, yani wewe ushababi wangu. Oya mimi nina nguvu, cheki msuri yule, achukuliaje mwanangu?
Au sio?
Eh, mimi yule nikaona kwamba siku ile mimi mgeni kwenye kijiji cha watu, kabidi niwe mpole, lakini kwa hili siwezi kukubali hii kwa sababu ndugu yangu kamera ndio maisha yako. Alafu nikivuta picha nikirudisha nyuma, mwanangu umenipokea, nikawa naishi hapa nyumbani kwako. Tunaishi kama ndugu. Sasa siwezi kukubali anatokea mabaya alafu mimi niwe naangalia. Hiyo ndio picha Roma.
Au sio? Ah, hiyo imeisha babu.
Au sio?
Eh.
Ndio zetu mwanangu. Yaani hiyo iko hivyo mwanangu.
Ah, baba, sasa hiyo imeisha.
Hiyo imeisha.
Ah, hiyo imeisha.
Ah, ndio. Kwa kuhusu hilo mimi mwanangu mimi mwenyewe hata huko kijijini kwetu mimi ni master. Umeelewa? Mimi napigana na watu mwanangu.
Ila umenichekesha sana mwanangu. Oya, oya. Mwanangu.
Hello. Salama, habari? Nucleus hapa. Ni yule dada ambaye amekupatia picha na kile kimkoba. Safi, uko poa? Nzima. Samahani, naweza tukaonana muda huu? Kuna kitu nataka niongee na wewe. Hapana, hujakosea chochote, lakini nataka niongee na wewe. Jamani, usiwe na maswali mengi kakaangu, nakuomba. Muda huu. Basi sawa, ukimaliza kazi yako naomba unitafute, sawa? Basi usijali, baada ya masaa 3 mimi nitakutafuta. Sawa, after then nitakwambia wapi tunakutana, sawa? Baada ya muda nitakwambia wapi tunakutana. Sawa.
Dako.
Sela, mambo?
Fresh vipi?
Uko poa?
Uko poa.
Mbona umekawia sana kuja?
Kulikuwa na vitu navirekebisha kidogo nyumbani kule. Nilivyomaliza tungesema kwa dakika hizi acha nimwoe sister. Ndio maana nimekuja hapa.
Basi sawa. Mimi nimekuita hapa kuna mambo nataka tuzungumze na wewe. Cha kwanza, Kisela, naomba utuwie radhi kwa yote ambayo tumewafanyia. Kwa kuwa hatukujua kama mna, yaani tulijua kama mna malengo mabaya na sisi. Hivyo ninyi kama mwanadamu mnatambua makosa yetu. Naomba mtusamehe sana.
Okay, kuhusu hilo niseme kwamba ondoa shaka, kwa sababu mimi na yule ndugu yangu tumekusamehe wewe kabisa. Toka siku ile umenipa vile vifaa nikavipeleka kule. Jamaa wangu alifurahi sana, na mimi pia nilifurahi sana. Na hata leo kama tunakutana mimi na wewe anafahamu. Na ndio maana akaniambia ukifika msalimie. Na ndio maana leo niko hapa, hatuna tatizo lolote.
Nimefurahi mno. Kingine nikwambie Kisela, unajua mimi ni mwanadamu na kila mwanadamu ana hisia. Kwa hiyo tangu nilipokuona hisia zangu zimeruka juu yako, hivyo nina hisia na wewe. Sijui ni kwa nini, ni ghafla tu nimetoka kuvutiwa na wewe. Kiukweli tangu juzi nilipobadilishana pale namba sikupata usingizi. Hivyo kama hutojali, naomba tuanzishe mahusiano mimi na wewe.
Dadangu hilo alikuja. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa nina vitu vingi sana katika kichwa changu. Na wewe mwenyewe unatambua hilo. Nilikwambia nimekuja hapa kumtafuta mama yangu. Sasa na hiki unachokizungumza hakiwezi kukaa katika akili hii. Haya mambo ungeacha tu mpaka nimalize mazingira yangu kwanza.
Hapana Kisela, najua kama unapitia wakati mgumu na una changamoto nyingi, lakini basi naomba ujaribu kunipa nafasi angalau hata mara moja tu.
Dada, yaani hapa ukisema uendelee kuniuliza sina chochote cha kukujibu. Yaani sina jibu lolote. Niache, nitakujibu kwa wakati mwingine kwa sababu namba zako ninazo. Na hata hivyo nimekuja tu mara moja kwa sababu nakuheshimu sana. Na pia nimeacha mazingira kule sijayamaliza vizuri. Niache niende nikafanye mazingira yangu, siku nyingine nitakutafuta nitakujibu. Sawa dada? Kwa kuwa na mama.
Kisela. Najua unaelekea mbali, hivyo naomba nikupatie nauli.
Nakuomba usichelewe kunijibu.
Sawa.
Uwe na safari njema.
Ali.
Poa. Nipo huku.
Nawe mwanangu. Vipi mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kawa harakati.
Kudi mwanangu.
Oh, umetulia kwa huko.
Nimetulia hapa mwanangu, nilikuwa napigwa na upepo huku na chat nani na chat nini tunaelewa?
Mwanangu unavyoniona hapa ndo narudi. Ila nilichokutana nacho kule mimi sijaamini mwanangu.
Wapi tena kule sister?
Eh. Yule mtoto anaanza kusema oh, lakini yote haya nilikuwa sijui nyinyi watu wazuri, kumbe nilijua watu wabaya, kumbe watu wazuri.
Aha.
Kwa hiyo naombeni mnisamee. Mimi nikamwambia mimi na ndugu yangu mambo yale yalishaisha kitambo.
Of course.
Umeona? Yeye hata ndugu yangu amekusalimia, au sio? Sasa kitu kingine alichokuja kuzungumza ndio kimenichanganya mimi akili. Oh, Kisela, mimi nakupenda, nataka tuanzishe mahusiano mapya, sijui nini yani. Hii ghafla tu kitu kama hicho, mimi nikamwambia sister, sikia. Haya mambo achana nayo, hapa ndipo na mazingira magumu sana. Umeona? Ikabidi nimkatae, nikamwambia nitakupigia simu kwa wakati mwingine.
Hizo ndo chance mwanangu, sichezee. Oya.
Ah, mwanangu kumbe unipendi mwanangu. Sasa hiyo haijatosha. Oh, nakuonea huruma, sijui nauli. Oya, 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 unaona hii hela? Kanipea nauli mwanangu. Eh.
Hiyo faranga hizi mwanangu.
Panga vipi mimi nakupanga mwanangu kweli serious mwanangu.
Ah, oya Kisela umeiba mwanangu.
Naiba wapi mimi na wizi wapi na wapi? Amenipa hiyo pesa ndugu yangu. Oya, oya, uhakika. Mwanangu hela hii si nakuweza.
Oya maisha mwangu siku ya leo nakwenda kwa unyama ujue.
Kweli.
Tunaenda kule kule.
Eh, twende kule tukae. Hapa tusipoteze muda.
Kwenye ule mgahawa ambao ulivunjwa ule.
Sasa
Penzi la maskini ni kama upepo, upepo haliishi hata dhoruba ikija.
Yes sana kwa upande wangu, ndio maana nikaamua nikuite sehemu kama hii. Labda umeionaje?
Kiukweli imenifurahisha. Iko vizuri tu na ina utulivu.
Kweli? Na unajua wewe ukiboeka hata mimi naboeka pia. Unajua wewe ndio furaha yangu, wewe ndio kila kitu. Siku tatu baada ya leo na bonge ya party nataka nifanye. Labda ungependa nikufanyie nini siku hiyo?
Chochote tu utakachofikiria kufanya, ruksa.
Niambie upendacho wewe mimi nafanya.
Hamna mpenzi, ondoa shaka. Chochote tutakachojisikia kukifanya, ruksa.
Lakini mbona kama uko sawa?
Niko sawa, usijali. Mimi niko sawa. Kipenzi, naona hapa muda umenitupa mkono. Kwa hiyo tutaongea siku nyingine bila shaka.
Lakini mbona sio kawaida yako kwa hivi? Nini shida labda? Hebu niambie.
Hamna, ila hata usijali, sawa? Mimi niko sawa. Ondoa shaka kabisa juu yangu. Alafu hivyo vitu vingine tutaongea kwenye simu, sio lazima tuongelee hapa. Sawa?
Lakini
Pangilia vizuri, then utanijulisha. Tutaonana. See you.
Lakini hatuachi safari ya maishoni. Penzi letu ni ngome ya roho, hata likipigwa bado ninatoa.
Fanya hapa. Oya hii.
Mbona unakimbia?
Umemsahau yule? Sasa unakimbia nini wewe?
Samahani.
Ongea. Kwa taratibu basi mwanangu.
Siku ile uliponiambia kwamba utanipigia, haujanipigia hadi leo.
Ni kweli sijakupigia wala sijakutafuta kwa sababu nilikwambia siku ile nina mambo mengi sana. Sawa. Lakini bado mambo mengi yangu hayajaisha. Na ndio maana sikupata muda wa kukufikiria wala kukutafuta tena. Lakini wewe ulikaa kimya pia hujanipigia, namba zangu si unazo. Ningekumbukaje mtu mwenye mambo mengi kama mimi nikumbuke kweli?
Kisela, tambua mimi nina hisia juu yako. Kwa nini unaamua kunitesa hivi? Nikubalie basi niwe mpenzi wako.
Sawa. Ila sasa ni kwamba mimi hofu yangu kubwa, maisha nilokuwa nayo mimi na wewe ni tofauti. Unaona? Mimi maisha yangu yale ya chini. Wewe ni binti wa watu na maisha yako. Leo hii unataka mimi niingie katika utawala wako. Naona tutaenda kweli. Zaidi zaidi mimi nakuja kutafuta maumivu ya maisha. Ndio maana sipendi kitu hichi kinanitia hofu.
Niamini mimi. Sawa, tafadhali naomba nipatie jibu langu.
Okay.
Niambie chochote, niambie.